Hii dunia ukizaliwa bila pesa kweli unajulikana kweli. Hii dunia kama una pesa yenyewe kweli maisha ni magumu. Kama ningezaliwa na mikono yote na miguu kama niko sawa kweli ningetafuta pesa, lakini kwa sasa yenyewe niko sijiwezi. Mkono nimepoteza na mguu pia haina nguvu. Sasa nimelemaa, sijui maisha yangu yatakuwa aje. Itabidi niamuke tu nione kama naweza bahatika, labda nitapata mtu hata wa kuomba 100 nisaidie kwa 100. Hata nikiendaka kuomba yenyewe nitasaidika kweli? Siwezi saidika haki, mimi naona kama nirudi tu penye nilikuwa nimekaa hapa, nione kama maisha itakuwa mazuri. Labda nikikaa hapa nitapata mtu wa kuomba kakitu. Barabara yenyewe imekauka. Eh? Sasa si unaona hii dunia? Hmm? Enyewe kusema ukweli mimi si kiwete. Lakini nataka kujifanya kiwete ndio nione kama kuna mtu anaweza nisaidia. Kama kuna bado watu wanasaidiaga walemavu. Eh? Nataka nijifanye kiwete kabisa nione kama watanisaidia. Hiyo ndio fomu nitatumia hapo. Najifanya. Eh. Juu unajua wanadharau sana watu viwete.
Vile nilikuwa nakwambia, nilikuwa nimenunua hapa plot kama tatu. Sasa nilikuwa plot tatu, ai bana, Ruto alifanya vibaya bana. Venye alisema tu manyumba zibomolewe bana, sasa ndio nahangaika. Nyumba nilikuwa nimenunua, unaona pale pale ni mchanga. Na kuchanga tu nikiangalia maybe anaweza sema hivi kesho isifike aseme ah, hawa jamaa walikuwa kwa hii plot inafaa waanze kurudi. Lakini ai ai ai.
But pia mimi nilikuwa nataka kuanza ujenzi.
Ah, wewe hiyo shamba silikushinda kununua. Wewe ulikuwa unalipa pole pole.
Nilinunua moja. Hiyo ingine ndio ilinishinda.
Unajua mimi ndio nilikuwa mkubwa wa hii shamba. Otherwise sasa unajua nini? Nataka ni venye atarudisha asema watu wanarudi hapa. Nafaa nirudi hapa nijenge hapa bana. Mahali palikuwa smart bana. Unajua tulikuwa tunakaa hapa vizuri sana bana. Akakuja akaleta mambo mengine yenye haifanyikani. Otherwise unasema aje? Because tulikuwa tunasema hiyo biashara ilikuwa tumeenda Athi River kuchapa. Mimi haikuniingiza bana. Haikuwa poa. Hiyo biashara ilikuwa inachoma bana.
Kwa nini sasa? Kwani nakuletea do ngapi kwa wiki ama kwa siku?
Kwa siku.
Kwa siku inakuletea ngapi?
Nauzanga maziwa ya box. Sasa kijana mwenye nimeandika anatembeza maziwa akikunywa.
Ulimtoa wapi? Ama
Wewe nilikwambia unitafutie kijana ukashindwa. Hiyo kijana nampea maziwa box, ata anasema alifika saa 7 njaa ikamuuma akakunywa pakiti mbili. Sasa hiyo ni nini?
hiyo ni hasara. Situfanyaje? Kuna kazi yangu anatafuta kazi.
Serious.
Si nitakupea namba yake.
Unipea namba kama namba unasema unanipea saa hizi namba bana. Usijaribu, usijaribu.
Masaji utaona hiyo shamba kweli?
Usijaribu. Mambo ya kusaidia mimi nilisaidia mpaka nikachoka. Siwezi nikasaidia amo.
But unafaa kusaidia kidogo.
Mimi pesa zenye niko nazo ni zangu na familia yangu yenye kuwalisha.
Ah, kidogo.
Unaona? Pesa zenye niko nazo ni hivyo, hiyo kazi yenye nimetaja kazi ngapi?
Kazi mbili.
Familia yangu na mahitaji zangu zenye nafaa nifanyaje nitengeneze. Mambo ya kusaidia hakuna mambo kusaidia sasa hivi.
Na niulize, si bibi yako kazi? Si bibi
Kwani akiwa kazi mimi sasa nimejiweka hapo kusaidia watu. Acha story mingi bana.
si hivyo, si hivyo.
Acha story.
Unasaidia kidogo, Na pia nani familia inasaidia kidogo hapa.
Kusaidia aje? Ni kusaidiana kwa nyumba hapo naelewa. Lakini kusaidia ati watu. Sasa unaona? Hii haiwezekani kusaidia bro. Hii Nairobi. Sahau.
Kuna watu wa
Ndugu. Sahau.
Ndugu.
kusaidia, kuna watu wa kusaidia.
Sasa unaona?
Ndugu.
Unaona sasa?
Ndugu.
Kwanza wacha nikwambie. Kwanza hao watu wanajifanyanga viwete. Hawa. Hawa.
Ni wakali sana.
Habari zenu?
Mzuri, tukusaidia aje?
Mimi nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia hata 100 tu nikule tafadhali, sijakula kitu kutoka jana.
Wewe ni kiwete.
Mguu yangu ni mbaya na mkono ni mbaya.
Unajua hao watu wanajifanyanga hivi na unapata huyu mtu ako na plot mbili na ako na nyumba na amejenga vizuri, anaishi maisha mazuri.
Ndugu, mguu yangu ni mbaya na mkono.
Hii ni kazi yao kujifanya hivi, kujifanya hivi ndio fanya aje wapewe pesa. Anifanye kiwete ndio afanye apewe pesa.
Wacha kwanza. Unaona ile statement amekuja nayo? Nisaidie 100.
Mguu naomba tu 100.
Anakuja kwako na anaanza
Sasa nana
100, naomba tu 100.
kujipakulia.
wewe unatoka wapi? Huyu mtu sio wa mtaa hii mtaa.
Natoka Shamakhokho.
Anatoka mbali sana, anakuja kusanya hapa pesa, anaenda town.
Natoka Shamakhokho.
Anaenda mahali pengine anasanya hapo pesa. Wewe bro, uliona venye tulifanyia huyo mwingine?
Natoka Shamakhokho.
Tumfanyie hivyo.
Uliona venye tulifanyia huyo mwingine?
Tumfanyie hivyo.
Harakisha, harakisha. Unaona, si nilikwambia? Si nilikwambia?
Unataka?
Nyinyi ndio mnakuja kuniangalia hapa.
Wewe toka hapo bwana.
Nyinyi mnakutoka hapa, toka hapa. Ni kama nimejulikana ni. Ana vijana wamejua je mimi najifanya. Na hii ndio mbinu yangu ya kutafuta pesa kila siku, natumia hii mbinu. Eh? Sasa maneno ya kukuja nimekaa hapa hata sijai kuja huko, alafu hao vijana wananisoma awe majenezi huku ni kama ni wajanja ama kuna mtu anajifanyia kama mimi. Ama ni vile kwa mashambani. Sasa mimi nitafanya hivi tena tauni nyingine. Niona kama nitajaribu huko. Hiyo maisha, hii ndio maisha nimeishi kukulia na hiyo biashara. Acha niende.